Shalom shalom, ndugu mpendwa msikilizaji, kuna somo fupi ambaye nataka tuchangie muda una saizi mimi na wewe ambayo unaonitazama kwenye mtandao wako muda wowote ulipo. Mungu akubariki sana. Karibu tuchangie somo hizi, na kichwa la somo hizi tunaipata katika kitabu cha Luka 12 mstari wake tuanzie 19 hadi 21. Neno la Mungu linazungumza linasema hivi: Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbafu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa letu la somo katika muda una saizi, nimekuletea kichwa la somo linasema kujitayarisha. Neno kujitayarisha, kila mtu anaifahamu kujitayarisha, na mwanadamu ni mtu wa kwanza ambaye anajua kujitayarisha ama kujiandaa. Ukitaka kufanya kitu mwanadamu ni lazima ujiandae, ni lazima ujitayarishe. Ukitaka kujenga ni lazima ujitayarishe. Ukitaka kusafiri ni lazima ujitayarishe. Ukitaka kununua gari ni lazima ujitayarishe. Ukitaka kulima ni lazima ujitayarishe. Chochote kile, hata kuoa, ukitaka kuoa ni lazima ujitayarishe. Mwanadamu ni mtu ambaye afanye chochote bila kujitayarisha. Ni kila kitu yote ambaye mwanadamu anafanya ni lazima ajitayarishe. Sasa sikiliza mfano ambaye Yesu alitilia wanafunzi wake muda fulani wakati alikuwa akitembea nao. Akatia mfano, unaweza ukaanzia pale kwa 15 utaelewa vizuri, lakini akatia mfano mzuri sana ambaye imeishia pale kwa 20. Alafu hiyo mfano haitakuwa tena kwako, kwa 21 sio tena kwa wale, ile mfano wala sio mfano tena. Katika 21 inakuwa sasa kwa ajili yangu mimi na wewe ambaye tunaishi katika dunia hii tuko mwayo leo. Anasema akiwapa mfano, anasema kulikuwa mtu mmoja ambaye aliyetafuta mali na alijitahidi sana na akajiumiza kwa maumivu makali ili aweze kufanikisha kupata mali, na kweli alifanikisha mali, alipata hela, akajenga masto, akaweka hela nyingi kwenye contact bank, akawa na hela nyingi sana. Sasa ilifika siku moja baada ya kupata vitu vyote hivyo, ilibidi alifika siku moja sasa akasema mwenyewe, akajiambia mwenyewe, akajisemea mwenyewe, akasema ya kwamba nafsi yangu basi pumzika sasa, kwa sababu umesha riziki, umeshapata vitu vingi ambayo umejitafutia. Sasa inabaki sasa ni kula na kunywa na kuenjoy kwa mambo mengine. Lakini alipokuwa akisema hivyo, usiku ule wa leo Mungu akasema naye, Mungu akamwambia pumbafu wewe. Mungu akamwita pumbafu wewe, usiku huu wa leo roho wako unahitajika, alafu vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani, ama vitakusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza hii 21, ile ilikuwa ni mfano. Sasa sikiliza 21 ambaye sasa Yesu mwenyewe akaelekeza kwangu mimi na wewe ambaye unaonitazama, akaelekeza kwako na mimi ambaye tunaoishi katika dunia hii ya leo. Anasema katika 21, anasema hivi, ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimependa kukuletea somo nzuri hii fupi katika siku ya leo, inasema kujitayarisha. Ni kweli unajitayarisha kwa vitu vingi sana. Umejitayarishia vitu vingi sana. Umejitayarishia magari unayo, umejitayarishia viwanja unayo, umejitayarishia wanawake unayo, unajitayarishia watoto, umejitayarishia maduka unayo, cheo unayo, umejitayarishia cheo, kila kitu unayo umejitayarishia. Lakini ndugu yangu, kuna kitu kimoja ambaye Yesu anasema ndivyo itakavyokuwa kwa mtu ambaye atakavyojitayarishia vitu nao kujitafutia vitu vingi vya dunia hii, lakini asijiandae kwa Mungu. Ndugu yangu, inawezekana wewe ambaye unaonisikia kwa sasa, wewe ni tajiri kweli kweli, wewe una hela kwenye banki, wewe una masto, unajaza, una maduka unajaza, mashamba inalipa, kila kitu kinakubali kwenye maisha yako. Lakini ndugu yangu, Kuna kitu kimoja ambacho unasahau kwenye maisha yako. Kumbuka Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa kwanza 2:11 inasema sisi ni wapitaji na wasafiri, dunia hii sio ya kwetu. Leo tunaishi katika dunia hii, lakini kesho tutapita kama vile wengine walivyopita. Kulikuwa wengi kama wewe walioandaa mali kama wewe, waliojiandaa, walioandaa manyumba kama wewe, waliojifanyizia mali nyingi kama wewe, walioandaa cheo kama wewe, waliosoma kama wewe, lakini leo hawako tena, walishapita. Na mimi na wewe ndugu yangu, inawezekana tutapita. Hapana, inawezekana tutapita, tutaondoka katika dunia hii. Dunia hii sio yetu. Vitu vyote unavyoviona katika dunia hivi, vile vyote unavyojiandalia, vyote vile unavyojiandalia, vyote vile manyumba, magari, cheo, vyote vile unavyo, ndugu yangu, jua ya kwamba siku moja utaviacha, siku moja utaviacha. Sasa unajiandaaje katika safari? Swali inakuja, unajiandaaje katika safari ya kwenda mbinguni? Kwa sababu andiko ilishasema sisi ni wapitaji na wasafiri. Ina maana hapa duniani sio kwetu. Kwetu kuko huko mbele. Kwetu kuko huko mbele. Baada ya kufa tutakuta kwetu. Kama wewe ni mtu ambaye haukujiandaa katika neno la Mungu, haukujiandaa katika ufalme wa mbinguni, haukumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndugu yangu, huko mbele kuna mahali petu. Kama wewe hukujiandaa, utaenda kufika mahali panaitwa kuzimu, jehanamu. Huko ndio kuna mateso ya milele na milele ambaye mwanadamu hata mmoja hajawahi kuteseka hapa duniani. Mateso yenyewe inasubiri mtu huko mbele. Kama utashindwa kujiandaa katika maisha, katika safari yako ya kwenda mbinguni, kama utashindwa kuandaa nafsi yako kwa ajili ya kwenda mbinguni, ndugu yangu, kuna mateso huko mbele. Na kama utasikia somo hii na wewe utajiandaa, hata kama utapata mali, hata kama utajenga manyumba, hata kama utajaza masto, lakini kama utajiandaa, hela zako zile zitakuwa pamoja na Mungu. Utajiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Ndugu yangu, kuna mahali ambapo panaitwa kwako kunaoandaliwa, ambaye Yesu alisema katika ule Yohana 14, anasema msifadhaike, mstari wake wa kwanza na kushuka, msifadhaike mioyoni mwenu, nyumbani mwa Baba wangu mnao makao mengi, ninaenda kwa Baba kuwaandalia makao ambao mwe mtakapofika. Kuna sehemu nyingi Yesu alienda kuandaa, na ile sehemu Yesu alienda kuandaa kwa ajili ya wale watu ambaye wataandaa maisha yao ya baadaye, maisha yao ya ufalme wa mbinguni, wale ambaye wataandaa maisha yao kumpatishia Yesu Kristo. Anasema katika ule ule Yohana 14 mstari wake wa 6, anasema mimi ndimi njia na kweli ya uzima, mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Lakini leo mwanadamu unajiandaa kwa vitu vingi, unaandaa safari ya kwenda Amerika, unaandaa safari ya kupata hela, unaandaa safari ya kujenga manyumba, unajenga magorofa, unajenga unafanya maproje, unanunua magari. Kweli maisha inakubali, maduka, wewe ni tajiri, unaeleweka duniani kweli kabisa, wewe ni tajiri, haulilie kitu. Lakini jua ya kwamba hiyo nafsi yako siku moja itatoweka. Hiyo nafsi yako siku moja itatoweka, ya kwamba utahitajika kwenda mbinguni, utahitajika kutoka katika dunia hii. Na wakati utatoka katika dunia hii utafikia wapi? Kuna sehemu mbili tu ambayo inayoandaliwa mbele yako na mbele yangu. Kuna sehemu mbili tu. Kama utaandaa maisha yako vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu, kuna sehemu panaitwa huko ufalme wa mbinguni, kule panaitwa paradiso. Na kama utaandaa, kama utakataa kusikiliza neno kama haya na kukataa kumsikiliza Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuweza kuandaa maisha yako vizuri, ndugu yangu, kuna sehemu utafika kule panaitwa Jehanamu. Huko kuna kulia na kusaga meno, hakuna kufarijiana. Baba hatafariji mtoto, mtoto hatafariji baba, mume hatafariji mke, mke hatafariji mume, myomba hatafariji mtoto, mtoto hatafariji myomba. Hakuna kufarijiana. Kama vile leo unaweza ukapata shida, unaweza ukapata mateso katika dunia hii, utapata wa kukufariji, lakini mateso yanayokusubiri huko mbele hakuna wa kufariji mwingine. Ndugu yangu, ingelikuwa heri tafakari sana somo hii, uikamate, uizingatie sana somo hii. Mungu alikupa uzuri, umejiandaa vizuri, una urembo, una uzuri, lakini katika urembo wako Mungu anataka umtumikie yeye. Ujiandae katika maisha yako ya kwenda mbinguni, ujiandae katika maisha yako ya kwenda mbinguni. Acha hivi vyote vya dunia, vyote unavyoviona duniani, vyote sio vya kwetu, vyote sio vya kwetu. Kila kitu unayoiona duniani, yale yote unayosema ni ya kwako, umeazima. Hakuna kitu ambacho ni cha kwako, umeazima. Kila kitu unacho umeazima. Manyumba unazo, umeazima. Utajiri unazo, umeazima.
Mke unaye umeazima, watoto unaye umeazima, magari unayo umeazima. Kwa nini nasema umeazima? Kwa sababu kulikuwa wengine walikuwa na vitu kama hivyo kama wewe, lakini leo vyote wameviacha na wameenda hivyo hivyo bila kitu. Mabanki wameacha hela nyingi kwenye banki, yote inamaanisha wameazima. Na hizo hela yote unasema nina konti kwa banki, siku moja unaweza ukayaacha yote ile umeazima. Ndugu yangu, mahali ambapo sisi ni makwetu, ambapo tunapata kuandaa, andaa maisha yako katika ufalme wa mbinguni. Mupe Yesu Kristo maisha yako, mkubali Yesu Kristo kama ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Vyote unavyoviona duniani ni vya kupita. Mwanadamu leo, sikiliza maneno ya mwanadamu. Mwanadamu yeye ajue ya kwamba kesho atakufa, lakini Biblia ilishasema pale katika Ayubu 14 mstari wake wa kwanza, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke kufa utakufa. Fanya yote unayofanya, panda juu, shuka, kufa utakufa. Angamiza watu kisi unavyotaka, teka watu kisi unavyofanya, lakini yote ujue ya kwamba kufa utakufa. Pamoja na cheo yako kufa utakufa, pamoja na masomo yako kufa utakufa, pamoja na utajiri wako kufa utakufa, pamoja na magari unaojilundukia kufa utakufa, pamoja na uzurumaji yote unaojilundukia kufa utakufa, pamoja na urembo wako kufa utakufa, pamoja na walinzi wanaokuzunguka kufa utakufa. Ndugu yangu, Biblia inasema katika ule Ayubu 14 mstari wake wa 5, Mungu amesema nimemwekea mwanadamu mipaka. Kama leo ungali unajivunia na kama leo ungali hivyo kisu ulivyo, kwa sababu mpaka ambaye Mungu aliweka juu ya maisha yako bado haijafika, ndugu yangu. Na kama mpaka hajafika, mwanadamu, sikiliza neno hii, jiandae vizuri katika maisha yako ya kwenda mbinguni. Jiandae kama mtu ambaye unajua kwamba wewe hapa sio kwetu, hapo sio kwako duniani, mahali pako ni mbinguni. Andaa hiyo sehemu. Utaandaaje? Pale kwenye utampa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, umkubali kama Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya kazi ya huduma, fanya kazi ya injili, peleka injili mbele. Hata kama hujaujua kuhubiri, hauna karama ya kuhubiri, kila mtu ana karama yoyote Mungu alimupa. Kama hauna karama ya kuhubiri, inawezekana unaweza kuwa na karama ya kutoa. Kama una karama ya kutoa, inawezekana unaweza kuwa na karama ya kujenga. Kama una karama ya kujenga, inawezekana unaweza kuwa karama ya kuimba ama maombi. Mungu alipatia kila mtu na vipaji vyake na karama zake. Ndugu yangu, jitahidi kabisa, ogopa haya ya dunia tuko mwayo, kwa sababu dunia hii sio petu. Hata ufanye nini, panda ushuke, dunia hii sio petu. Kufa tutakufa tu. Sasa mwanadamu ana tatizo moja ambaye yeye utasikia kwenye kinywa chake, kwenye neno lake, kesho, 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 kesho. Wala hakuna siku mwanadamu utamsikia anakuambia kesho mimi nitakufa, wala atakwambia mwezi unakuja nitakufa, wala atakwambia mwaka unakuja nitakufa. Lakini mwanadamu anaweza kusema tu kesho, ikiweze, kesho nitajenga manyumba, kesho nitasafiri, kesho nitaoa, kesho nitaolewa, kesho nitaenda kubanki. Mwanadamu ni kesho atafanya, kesho atafanya. Sikiliza kisi andiko hii inasema kuambatana na hiyo neno kesho. Sikiliza kisi andiko inasema katika kitabu cha Yakobo. Yakobo 4:13 mpaka 14. Yakobo 4:13 mpaka 14 inasema hivi juu ya wewe mwanadamu ambaye kesho, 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 mipango yako tu ni kesho, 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 na vyote vile vya kesho, kesho, kesho. Hakuna hata moja ambaye unasema kesho taenda kufanya injili, kesho ni lazima niende kusaidia mayatima na majane, kesho ni lazima nishinde kwenye maombi, kesho ni lazima nifanye kazi. Wewe ni kesho nitajenga, kesho nitasafiri, kesho nitaoa, kesho nitaenjoy, kesho nitafanya, kesho nitaua, kesho nitaroga. Yako tu vyote ni vya kesho. Sikiliza kisi andiko inasema katika Yakobo 4 mstari wa 13 hadi 14 inasema, haya basi ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, lakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuki uonekanayo kwa muda mfupi tu, kiisha utoweka. Sikiliza maneno haya. Haya yote Biblia inajua. Mwanadamu programu yake yote, maneno yake yote mkinywa ni kesho, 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 kesho. Naongea na wewe ambaye umejilundikia mali ya dunia haya, umekataa Yesu, umemkataa Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ambaye unaosema kesho utajenga, wewe ambaye unaosema kesho utaoa, wewe ambaye unaosema kesho utaolewa, wewe ambaye unasema kesho utasafiri. Ndugu yangu, Biblia inasema hivi, haya basi ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mjini fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida.
Wewe usemayo kesho utafanya biashara, kesho utapata faida, kesho nitaingia mji fulani, kesho naama, kesho naenda Ulaya, kesho naama capital, kesho naenda huku, kesho. Ndugu yangu, Biblia inasema hivi, aha, lakini amjui yatakayokuwako kesho, ya kesho au yajui itakayokuwako kesho. Nakwambia mfano mzuri, nilikuwa na watu fulani ambaye ni watumishi wa Mungu, ambaye walikuwa wakienda kusafiri kufanya huduma, wametoka vizuri, wameaga, lakini kuingia kwenye gari, gari kapinduka. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wakienda kufanya huduma, gari kapinduka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bora gari ikupindukie, lakini uko katika huduma, uko katika kazi ya Mungu. Bora kifo ikukute, lakini uko katika kumtumikia Mungu. Kifo ikukute uko kwenye injili, kifo ikukute uko kwenye kuhubiri, kifo ikukute uko kwenye kutoa, kusaidia waya mayajane, mayatima, unasaidia wengine. Kifo ikukute uko kupeleka injili. Lakini wewe kifo kikukute wewe uko unaenda kesho nitaenda kuua, kesho nitaenda kuteka watu. Ndugu yangu, kifo ikikukuta huko au jue ya kesho, hamjui atakayokuwako kesho. Inawezekana unasema kesho utasafiri, unajiandaa vizuri. Mwanadamu ni mtu mwenye kujua kujiandaa. Umejiandaa vizuri kabisa, kila mtu akiona anasema huyu amejiandaa kusafiri, lakini hiyo hiyo ndege ndio itakuua. Wewe mwenyewe umesema oh, kesho nimejiandaa kusafiri, hiyo hiyo gari ndio itakuua. Haleluya. Hakuna mtu anatoka nyumbani kwake anaingia kwenye usafiri anajua kwamba hii gari ndio itaniua. Kila mtu anafurahika, anaenjoy niko kusafiri, lakini baada ya safari gari imepinduka, baada ya safari treni imezama, baada ya safari ndege imeanguka, baada ya safari pikipiki imefanya ajali. Ndugu yangu, na yote ile haukuwazia ya kwamba inaweza ikatokea. Lakini ndugu yangu, sikiliza nikwambie, sauti inakukujia leo kama vile Mungu alivyosema na ule mtu, Mungu alimuita pumbafu. Inawezekana wewe kama huko leo unanisikiliza katika saa hii na muda una saa hizi, ndugu yangu, kama utajiandalia hela, kama utajiandalia utajiri, kama utajiandalia vitu vya dunia hivi bila kuwa na Mungu, Mungu anasema wewe ni pumbafu, kwa sababu haujui yatakayokuwako kesho. Sasa ondoka, ujiepushe kuwa katika ile upumbafu, toka katika ile upumbafu. Sio kusoma tu. Unaweza ukasoma, una cheo, ni rais, ni gouverneur, wewe ni mtawala fulani, ni tajiri mkubwa, lakini kama hauna Yesu, Biblia inasema wewe ni mpumbavu, kwa sababu baada ya kuondoka katika dunia hii utaenda kulia na kusaga meno. Utaenda wapi? Ndio maana Biblia inaita pumbavu. Pumbavu ni yule mtu anafanya vitu ajui. Na wewe inawezekana wewe unajiandaa kwa vitu vingi duniani, lakini unashindwa kujua kujiandaa kuhusu Mungu, unashindwa kujiandaa kuhusu ufalme wa mbinguni, unashindwa kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Toka katika ile upumbavu, toka katika ile upumbavu. Ndio huko Ulaya, lakini kwa pamoja na Ulaya wako au yajiandaa kwenda mbinguni. Toka katika ile upumbavu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu pale unaponisikia, jiandae maisha yako ya baadaye. Maisha yako ya baadaye ni iko huko mbele tunapokwenda baada ya kifo. Baada ya kifo tutakuta maisha mengine huko, na yale maisha tutayakuta huko ndio itakuwa maisha yako halali. Haya yenye tuko mwayo hapa ni mapito. Haya yenye tuko mwayo hapa sisi ni wasafiri, tumepumzika, tuko na safiri, tuko tunatoka duniani tunaelekea mbinguni, ndio safari tuko mwayo. Na wakati tuko tunasafiri kutoka duniani kuelekea mbinguni, ni lazima tujiandae huko mbinguni kwenye tuko tunaenda huko, tutapokelewa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapokelewa na uchawi, tutapokelewa na uzinzi, tutapokelewa na ulevi, tutapokelewa na ukatili, tutapokelewa na utekaji, ndugu yangu, tutapokelewa na ushirikina, tutapokelewa na usutwa. Ndugu yangu, jiandae, jiandae, maisha yako inakaribia mwisho. Jiandae ndugu yangu, dunia inafika mwisho. Jiandae, na kama dunia haiyafika mwisho, ndugu yangu, inawezekana kesho wewe utakufa, inawezekana mwezi unayokuya wewe utakufa, lakini kufa katika Kristo Yesu. Biblia inasema katika Wafilipi 1:21, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Furahi uishi katika Kristo, hata kifo ikikukuta mahali popote, kufa katika Kristo wewe ni heri, kwa sababu unaenda kuenjoy maisha ya milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi ninakwambia haya, na ukitaka kusikiliza somo yangu zote, ingia kwenye YouTube. Ingia kwenye YouTube utaona somo mengi ninayofundisha pale, na somo ile haielekewe watu fulani, inaelekea kila mwanadamu, awe tajiri awe hai. Masomo yote ile inaelekea kila mwanadamu, sio tu ya kuelekea utabarikiwa. Utasiwezi kufundisha utabarikiwa, ushakabarikiwa, Mungu alishakakupa kila kitu unazo, lakini nakwambia pamoja na kubarikiwa kwako unajiandaaje katika safari ya kwenda mbinguni? Biblia inasema ya kwamba katika 14, sikiliza mfano wanakulinganisha nayo wewe katika 14, mfano wanakulinganisha nayo wewe ambaye umejilundikia Mali, ni tajiri, ni mheshimiwa fulani, una cheo, ni rais. Sikiliza Biblia inakulinganisha na nani? 14, huyo Yakobo 4:14 inasema, lakini amjue yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa muda mfupi tu. Ninyi ni mvuke. Mvuke ni nini? Mvuke wengine wanaitwa kwa Kiswahili wengine wanaitwa bafu. Inakuwa ni dawa fulani, inakuwa inasaidia wakati mtu anaumwa malaria, magonjwa fulani fulani. Sasa unatia maji kwenye safuria, unaichemsha, inapata moto nyingi sana. Alafu unaingia wanakufunika ndani na mashuka. Sasa wakati unatoa ile mfuniko, kunakuwa moshi fulani pale, inakuwa moto makali sana. Kwa dakika tu mwili wote utaoana na jasho. Sasa ile njo ile moshi inayotoka pale wanaita mvuki. Ile ndio wanaita mvuki. Sasa haigawi yake na kupoa, haigawi yake na kupoa. Njo gisi wanakulinganisha wewe ambaye unajiona kwamba uko Ulaya una hela, acha nidhulumu wengine. Wewe una hela, acha nidhulumu wengine. Wewe ambaye ni rais unaodhulumu wengine. Biblia inakulinganisha wewe ni mvuki. Wewe ambaye ni tajiri unaodhulumu wengine. Wewe ambaye umejilundikia mali lakini unashindwa kumkubali Yesu Kristo kama ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inakulinganisha wewe ni mvuki. Unawaka kwa muda una saizi, lakini kesho utapoa. Unawaka leo, lakini mwezi kesho utapoa. Leo unawaka, lakini jioni utapoa. Ndugu yangu, ingilikuwa heri jiandae maisha yako katika safari ya kwenda mbinguni. Biblia inatuambia turizike. Biblia inatuambia turizike. Dunia hii tuko mwayo, ndugu yangu, tutarudi bila kitu. Na kama tutarudi bila kitu, ni maandiko njo ilivyosema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Soma Timotheo wa kwanza, tunamalizia hapa. Timotheo wa kwanza 6:6 hadi 7. Timotheo wa kwanza 6, tusome mstari wa 6 hadi 7. Inasema, lakini utauwa pamoja na kurizika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Sikiliza andiko hii. Wewe ambaye unajilindikia mali, wewe ambaye unajilindikia utajiri, unajilindikia wanawake, unajilindikia uchawi, unajilindikia ushirikina, wewe unajilindikia cheo, ukatili ni yako, utekaji ni yako, wewe ambaye unadharau wengine kwa sababu ya hela, wewe ambaye unaenda kufrimason unatoa makafara, unatishia watu hela mitandaoni. Sikiliza dunia hii na gesi inavyosema, yale yote unaotishia nao watu, yale yote unaojiandalia, yale yote Biblia ndio inasema. Andiko hii, kitabu ambayo tulizaliwa tukaikuta, hii ndio neno la Mungu. Hakuna kitabu kuzidi Biblia. Kingine kitabu chote kimekea kupinga Biblia ni kia shetani. Kitabu kingine chote ukikiona kimepinga Biblia ni kia shetani. Lakini kitabu ni hii ambaye ni Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza vile inasema sababu yako. Katae, ukubali, ilishasema na itakuwa hivyo katika maisha yako kama hutamkubali Yesu Kristo kama kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inasema hivi, huyo Timotheo wa kwanza 6:6 mpaka 7. Inasema hivi, lakini utaua pamoja na kurizika ni faida. Rizika, ulishapata cheo unazo, urahisi unazo, pesa unazo, ulishaoa, ulishaolewa, kila kitu unazo. Rizika sasa, mupe Yesu Kristo maisha yako, tafuta maisha yako ya baadaye. Alafu inasema aje katika ule mstari wake wa 7, kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na kitu duniani. Uniambie nini ambayo wakati ulizaliwa pale kwenye mama yako alikuzaa, pale ulizaliwa ulikuja na nini? Wakati ulitoka kwenye tumbo ya mama yako ulikuja na nini katika dunia hii? Na kama haukukuja na kitu, kama haukukuja na kitu, jua ya kwamba hivyo hivyo ndio utarudi katika dunia hii. Vivyo hivyo ndio utarudi katika dunia hii. Biblia ndio inasema Timotheo wa kwanza 6 mstari wake wa 7. Kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na kitu duniani. Ulikuja bila kitu na utatoka bila kitu. Tafuta maisha, andaa maisha yako, mupe maisha yako Kristo Yesu. Mupe maisha yako Yesu Kristo. Okoka leo. Wokovu ni ya mtu binafsi. Ushingoe kuuliza shangazi, ushingoe kuuliza mume, ushingoe kuuliza mke, usiulize mtu wowote. Wokovu ni ya mtu binafsi. Amua leo, amua leo, sio kesho. Amua leo, sio kesho. Ndugu yangu, chochote kile unachokiona, ndio maana nimekuambia mwanzo pale, nimekuambia vyote unavyoviona hapa chini ya jua, vyote vile hakuna cha kwako, yote umeazima, kwa sababu ulikuja bila kitu na utarudi bila kitu. Ulikuja bila kitu na utarudi bila kitu. Yote yale unayojivunia, yote yale unayojiwekea, yote yale umeazima. Hata hiyo manguo umeazima. Ikiwezekana wakuonea huruma wakupe kamoja, ndio utaenda nako kwenye kaburi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila chochote unacho, mke umeazima, siku moja utamwacha, hatakuwa wengine. Cheo ile ya urais umeazima, siku moja utaacha ile nchi, itakuwa ya wengine. Ile yote uguverneri yote umeazima, biashara umeazima, kila kitu, mume umeazima, vyote umeazima. Watoto unayo utawaacha, baba unayo mzazi utamwacha. Ndugu yangu, mupe Yesu Kristo maisha yako, yeye ndiye hatakuacha mahali popote utakuwa na yeye atakuwa. Anasema mahali popote mtumishi wangu alipo, na mimi nitakuwa pale, na Baba wa kumbingu atakuwa pale, na wamalaika wa kumbingu watakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mupe Yesu Kristo maisha yako. Yesu anakupenda, anakupenda sana. Muda una saizi, anasema katika Mathayo 11:28, njooni kwangu nyinyi wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, nira yangu ni laini, nira yangu ni jepesi, mjifunze kwangu. Jifunze kwa Yesu, usijifunze kwa wanadamu, usijifunze kwenye cheo, usijifunze kwenye biashara, usijifunze kwenye uchawi, usijifunze kwenye dini nyingine tofauti na Kristo Yesu. Jifunze kwa Yesu na maisha yako, siku moja utaenjoy maisha ya milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe.